Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kuwa upite na taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara ya kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepata taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyokuwepo hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka katika mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka katika nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Natumaini yu mzima wa afya, mambo yanaenda buruburu kabisa katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba unakuwa safi kabisa. Bana, leo ni siku adhimu kabisa, siku ya Jumamosi ambapo utakuwa shwari kabisa tukijaribu kukupa habari hizi ambazo zime happen this time around katika mitandao ya kijamii na zime take over na wengi wamependa sana kuzizungumzia. Hapa tunazungumzia sakata kubwa kabisa la issue kubwa ya TFF, ambapo TFF wameingia ugomvi mkubwa sana katika timu ya Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935, lakini pia kwa sasa hivi namzungumzia msemaji wao hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi kuupiga mwingi, lakini pia Bugatti ameshakwisha kupewa kifungo cha miaka miwili, lakini pia faini ya milioni 20. Lakini pia tetesi zinasema kwamba GSM ameshakwisha kukaa nao. Hizo ni tetesi, lakini pia wazi kwamba amejaribu kuliwakilisha ile hapa. Hapa namzungumzia rais wao wa TFF, namzungumzia Wallace Karia, ambapo jana alifanya press conference, aliita waandishi wa habari pale makao makuu ya TFF yaliyopo Karume hapa jijini Dar es Salaam. Alizungumza vitu vingi kadha wa kadha, na moja kati ya issue ambayo amezungumza ni imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na wengi wameona kwamba kumbe Wallace Karia amejaribu kuupigia mwingi katika swala zima la kuitetea timu ya Simba kiundani kuliko timu ya Yanga, ambapo ukijaribu kutazama inasemekana wazi kwamba huyu rais wa TFF ameonekana kuwa anashirikiana vyema kabisa na katika timu ya Simba, ambapo Simba imezaliwa mwaka 1936, ambapo sasa hivi rais wake ni Mo Dewji, lakini pia mkurugenzi wao hapa namzungumzia Barbara, lakini pia msemaji wao anamzungumzia Ahmedally. Sasa swala kubwa limekuwa limezua gumzo. Naipenda kukupa story nzima yote, usiniache, kaa na mimi, nitakupa uondo mzima wote kutoka katika rais wa TFF mpaka kwa Ahmedally mpaka kwa Haji Sunday Manara, lakini pia akadaka kipa wa mikono salama kabisa kutoka pale EFM. Hapa namzungumzia Oscaroscar, ambapo amezungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Bwana, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu nzima ya Simba Ahmedally ameposti hiyo video kama ndivyo ambavyo unaona, lakini pia ikasindikizwa na maneno akasema ukishindana na mamlaka utaumia. Sasa ili neno limewakilishwa na rais, hapa namzungumzia Rais Wallace Karia kutoka TFF, ambapo ni bosi mkubwa kabisa pale pale. Lakini pia ningependa kusema maneno na nukuu alivyosema, alafu nitazame kwa makini na hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko upate neno hili aliloliongea huyu Wallace Karia. Akasema ukishindana siku zote na mamlaka utakuja utaumia. Kwa hiyo yatakiwa uende ufuate mamlaka kama yanavyotaka, au kama unaona unataka ubabwaje basi ukae pembeni uzungumze ukiwa pembeni, lakini kama ukiwa familia basi sisi mkono wetu tutakushughulikia. Sasa huo ni msemo wa rais wa TFF, anamzungumzia Wallace Karia, ambapo makao makuu yake yapo Ilala jijini Dar es Salaam, pale maeneo ya Karume by the way. Lakini pia sasa ili neno limekuwa limezua sana mkanganyiko, nikijaribu kufafanua hapa, neno ubwabwaje limekuwa kama linaenda kidongo moja kwa moja kwa msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, ambapo neno hili Limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, ikasemekana wazi kwamba Haji amejaribu kurushiwa kidongo na rais wa TFF. Hapa namzungumzia Wallace Karia, neno ubobwaji, kwa maana huyo msemaji anaonekana ni mbobwaji. Sasa swala hili hapa namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Simba, ameonekana amefurahishwa na neno, akajaribu kutumia ukurasa wake wa Instagram kupost ka video cha hiyo huo msemo, lakini pia kama ndivyo ambavyo naona ambapo video hii imesindikizwa na maneno akasema ukishindana na mamlaka utakuja uumie. Sasa inaonekana amefurahishwa na ile neno, lakini pia akasindikiza na maneno akasema familia yetu ya mpira haitaki watu wanaobwabwaja. Kumbe jamaa kafurahishwa na hilo neno. Sasa ukijaribu comment hapa, anaitwa Isha Nukta Chepa akasema kama utalala leo hujabwabwaja nipo hapa tuone, kutumia kama kucheka. Baada mwingine Ahmed akajibu kujibu akasema akibobwaja tutamshughulikia. Sasa kumbe bwana amejaribu kumpia kidongo msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara bwana. Lakini pia Oscar akukaa chini yake kisha kwamba anatetea game ya mpira inaenda kuwa kubwa na mambo yanakuwa makubwa sana katika masuala mazima ya kuwapa habari zote ambazo zitajaribu kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram amejaribu kuliwakilisha ile hapa, ambapo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia Ahmedally naye alizua mjadala mkubwa sana kwenda kujaribu kucomment pale katika ukurasa wa Oscar Oscar kutoka EFM. Bana, neno hilo limekuwa limezua gumzo sana, lakini pia kabla sijakupa neno hilo hakikisha kwamba umemshtua ndugu yako au sio? Kuna alama nyekundu hapo chini, jaribu tu kusubscribe, utakuwa umetisha zaidi. Usiniache, twende kazi, nikupe neno hili ambalo amelizungumza Oscar Oscar JR kutoka katika kituo cha ETV, lakini pia wameshirikiana sambamba kabisa na EFM. Bana, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram anajiita Oscar Oscar JR akaposti of course kama maandishi kidogo, lakini pia kama ndivyo ambavyo unaona sasa neno hili limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Yeye ametumia neno madikteta kwamba wanahakikisha kwamba wanaikandamiza katika masuala mazima ya kimpira hapa Tanzania. Lakini pia katika neno hilo akapost picha yake kama ndivyo ambavyo unaona, lakini akasindikiza na maneno yake akasema tuna madikteta wengi sana kwenye mpira wetu, cha kushukuru ni kuwa hawamiliki jeshi. Maana bana hawamiliki jeshi, kwa maana wakawapiga ndongo wana wa TFF. Sasa swala hili linaonekana limemfurahisha sana Ahmedally, limemuhuzunisha kwa kumfurahisha, umeelewa? Aka comment akaandika umeanza kubobwaja, akatumia kama kucheka, akasema utaumia. Sasa ni kama kampa kitisho kikubwa sana huyu Oscar Oscar kutoka EFM, ambapo jambo hili limekuwa limezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa inasemekana wazi kwamba huyu rais wa timu ya of course rais wa TFF anaonekana akiwakingia mgongo sana wana Simba, lakini pia akiwakandamiza wana Yanga. Nadhani nakumbuka ile issue ya Haji Sunday Manara kuingia katika swala la sherehe ya Yanga ambapo ilifanyika tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, siku ya mwananchi, ambapo Hajimanara aliingia, lakini pia siku inayofuatia bwana wakapewa hukumu nzito kweli kweli. Hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi, lakini pia na msemaji wao namzungumzia Haji Sunday Manara, wakaambiwa wakaribie imadi wazungumze the way ilivyo. Lakini pia kuna mwanasheria mmoja alijibu kupinga ile swala, akisema kwamba hajasherehesha mpira ndani ya mpira, lakini amesherehesha tu kama wachezaji. Sasa neno limekuwa limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Bana, mimi ningependa kukwambia tu maoni yako ni yapi, na cheka ni upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Basi subscribe kwa wingi utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.